Polisi wamedai kunasa guruneti moja na mabomu manane ya petroli ndani ya Masjid Swafaa uliopo huko Mwandoni katika eneo la Kisauni, Mombasa. Kadhalika, zaidi ya vijana 100 wamenaswa mapema hii leo. Wakati huo washukiwa wengine wawili wa ugaidi wamejisalimisha kwa maafisa wa polisi.
Walivyoonya jana kwamba chuma chenu kimotoni, ndivyo vyombo vya usalama havijachelea kutimiza ahadi hiyo, kwani msako wakati huu umelenga msikiti Swafaa, msikiti ambao mwezi jana ulidaiwa kwamba vijana wenye misimamo mikali walitimua baadhi ya mashehe. Ndani ya msikiti Swafaa polisi walipata guruneti moja, vifaa vya kutengeneza vilipuzi na kuongeza nguvu almaarufu boosters, mabomu ya petroli, risasi, majarida na kanda za video zenye mafunzo ya itikadi kali miongoni mwa silaha nyingine butu.
We also recovered paraphernalia associated with training in jihadism.
Hakuna aliyeshikwa ndani ya msikiti Swafaa. Polisi wanasema wote waliokuwemo walitorokea mlango wa nyuma, lakini katika msikiti Minal jamaa mmoja alikamatwa huku polisi wakipata panga, visu na silaha nyingine butu. Kwa jumla vijana 110 wamekamatwa kwenye msako huo hapa Kisauni.
It is obviously clear that a lot more than preaching and prayers is taking place in these mosques.
Japo wanasiasa na wanaharakati wa haki za binadamu wameshtumu operesheni kwenye misikiti, mkuu wa polisi eneo la Kisauni Richard Ngatia ametangaza misikiti Swafaa na Minal kutotumiwa hadi kamati kamili zibuniwe kuisimamia. Kufikia leo jumla ya misikiti minne imefungwa, nayo ni Musa, Sakina, Swafaa na Minal. Polisi wanasema vijana wenye misimamo mikali wameteka nyara misikiti hiyo kueneza uhalifu huku wakitimua mashehe.
We want worshippers to set up committees to run the mosques. People we can call upon if we have questions. We don't want the youth who are not accountable to anybody running the mosques.
Kando na hayo, washukiwa wengine wawili wa ugaidi ambao picha na majina yao yalisambazwa na polisi wamejisalimisha kwa polisi, hivyo kuongeza idadi ya waliojisalimisha kuwa wanne katika muda wa siku 3 zilizopita.
We expect many more surrenders.
John Juma, KTN, Mombasa.